Obinna, hata hiyo boxing hatutaki tena.
I chose not to attend because already I knew this is a script.
Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga bro. Na mimi sitakuweka. Hii ufala unajaribu kuleta hapa hii, don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga Mosiria.
Ladies and gentlemen, boys and girls, side chicks and bentens. Yes, karibuni sana kwenye podcast inaitwa Crucial. Na mimi ndo niko mazee, simu nipatia nduru hapo at least hata mimi nisikie utamu. Yes, thank you very much. Thank you very much. God bless you and God bless Kenya, guys. So by the time I'm uploading this, Mbavu na Majembe washapigana. Mbavu zishakuwa destroyed, guys. Mumeona hizo clips zina trend. DJ Afro alikuwa anaita makaa. Majembe bana hapo alicheza flat. Alisema huyu ni content creator, mbona nashinda nikiwaste energy napigana na msee? Wacha nilime generator. Wacha ni unasema hii ni stima anaizimia kwa mita. Wacha nikatie hii stima kwa mita, guys. Hakuna stima mambo na switch nini. Akaenda kwa mita yenyewe huko huko chini akakata stima, guys. Na mmeona vizuri sana ndo Mbavu amekimbizwa hospitali.
Umenivunja njwanga. Kwa sawa.
Na Majembe akakuwa ndio mshindi bana, guys. And me, I'm very glad, I'm very happy that young men are winning, manze. Enzi zetu bana, ulikuwa unaambiwa ukifika 30 ndio sasa you can be able to be stable, at least you have a lot of money in the bank. I'm still 30 and sijaona hiyo pesa. Majembe is 21 na ako na milioni na gari. Na mimi as a 30-year-old niko hapa na mdiscuss. Life haina balance, lakini ipo siku, guys. So hii story wase wengi wameenda kwa internet, nimeona wase wana react wakisema this match was fixed. And that's their opinion, as in this is art. And if art is not evoking emotions, then that's not art. Art inakuanga emotional. Art inafaa kukudrive crazy. Na ndio unaonanga unapatanga msee ana watch movie, unasikia machozi tu inatoka maze. Maze, mbona wameua demu ya Otero? Wameuaje demu ya Otero? Yaani wameua familia ya Otero yote hadi shosho yake. Msee analia maana hadi inatoa balloon na mapua. Na ukienda na hiyo ni art, hiyo ni wase wameact. It's not a real thing. But just because you can be able to relate to it, like you can put yourself in that art, ujione ukiwa ndani, uone yenyewe mimi siwezi taka kuona mamangu akiuliwa, manze watu wangu wakiuliwa. Unaona? And that's the same thing the Mbavu and Majembe match imefanya. Yes, so watu wanasema oh, hii match ilikuwa fixed, ati sijui Obinna, walikuwa wanataka Mbavu ashinde cause walikuwa wanataka Majembe ashinde cause Majembe ndio ameiva boxing, yeye ndio wa hiyo sport. And then walikuwa wanataka sasa ku create Mbavu kama the content creator, guys. Cause hiyo match venye niliona ikianza, hasa walikuwa wanapelekana, walikuwa mara kinda like 50-50. Mbavu anarusha, Majembe anarusha, Mbavu anarusha, Majembe anarusha. Until at the point where sasa makaga iliguzwa bana. Alafu DJ Afro anachocha. By the way, watu wanasema ati Obinna aliwaletea nani huyo? Ati badala ya kuleta DJ Afro wanaleta Kindiki, guys.
Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi. Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha.
We, Kenyans, mbona mnakuanga very disrespectful? Mbona mnakuanga very disrespectful, guys? Nyinyi mngeambiwa haya sawa, organizini the whole event. Hata nyinyi wenye mnasema ati event ilikuwa staged. Stage ni event yenyu tuone kama itakuwa entertaining, cause what is a work of art supposed to do? A work of art is supposed to one, evoke emotions; two, entertain; three, teach; four, I Don't know. You can add yours to that list. Were you entertained? Yes. Were you emotional about it? Yes. Sawa. Did you learn something? Yes, you learned something. Personally, nili learned that if you believe in something, if you believe in yourself, if you believe you can do it, just go there. The universe will come together and sort you out. Unaona? Me, I remember Majembe akianza hii boxing. Alipigana na jamaa fulani anaitwa Alfayo. Manze wakalipwa 1500 man na wamejaza stadium. 1500. Majembe akachukua tu ile phone yake mazee grainy, haina quality mpaka akeka black and white akiteta manzee challenge challenge, wana wamelipa tu sisi 1500. Sasa 1500 mimi watafanya nayo nini? Hii 1500 hata hawatoshi kununua samaki. Jamaa anajiamini. And Obinna saw that and said, you know what? Hold my beer, hautateseka tena nikiona. Man. So even if it is a script, it is a script cause Obinna manze aliona man, akaboe, wacha uboy atoke block man. Boy amejituma nini, anda analipwa 1500. Unaona? Mbavu wasn't in the picture. Mbavu amekuja kudandia hii career, which is also a good thing, eh? Cause pia yeye amebenefit, amekula ile so tatu yake, jamaa amepata deals kama nonsense. Yes, so if you're saying that the thing was scripted, you're right. If you're saying the thing wasn't scripted, you're also right. Na nimeona Mosiria wanapigana pale hivyo vita na nani na Obinna, actually wanafaa organize yao next. Nimeona Mosiria pale hivyo bana. For once amekuwa too serious. Anasema yeye mambo yote na kuscript event au na ndio maana hakutokea. Obinna naye amereply akimwambia unajua ni aje nitakutandika vibaya sana. Nimeona video fulani nimeona sasa video fulani Mosiria anaonyesha na video zake akiwa kwa gym. Na Obinna akasema you know what? Hata mimi naenda gun range. Sasa tuone gun na hizo kurukaruka zako mali zitakupeleka. But anyway, everything in this life is scripted, guys. The movies you watch. Mimi nakumbuka niki grow up tulikuwa na watch wrestling manzi. Manzi mimi nilikuwa naamini Undertaker anatokanga kwa coffin na anafufuka. Yaani ilikuwa man wakina Rey Mysterio, The Rock, ulikuwa unaona hii kitu ikiwa real. Kumbe kitu ina act yangu. Hii kitu tu ni acting and scripted. But we didn't care. You know, we didn't care because all we wanted to get from that thing was entertainment. Drama, guys. Unaona? So, whether Obinna scripted the whole thing or not, maboy waliomoka? Yes, maboy waliomoka. Were you entertained? Yes, you were entertained. Na hii kitu ime bring out even politicians walikuwa huko, Karen Nyamu alikuwa huko, Jalas alikuwa huko, Khaligraph. As in, oh bana, people got employed. Wale judges, nini, kila mtu alipata kichele yake, which is a good thing. I mean, we can't survive on passion and sijui, doing unscripted stuff for no money. Big hata kama ni script inakaje. And me, I want to say, if this one was a script, this is one of the most beautiful scripts ever made. Now, Obinna mazee, salute to that guy, man. Real from day uno. Ah, msee. Mi mazee, Obinna anajituma kama nonsense. Single-handedly, jamaa ame make the whole country talking. Buda, sahi hata unge release ngoma hakuna mtu anasikia. Kila mtu ako tu sahi, weka mawe. Hadi politicians, guys. Hadi president, hadi Ruto ni mwanadi ameachilia statement akithank Majembe venye ameshinda and all that. And then unakuja unaanza kutrash the event and you don't know what went into the event itself, the planning, the what. Wewe tu uko kwa fence ukijudge. Ah, bro, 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 we are far from that, man. Let's support this industry. Saa hii sasa the boxing industry imeamka Kenya. Juu sisi tumechoka kujulikana tu na mbio huko nje, man. Unaenda tu US kidogo unaulizwa, do you know Kipchoge? Yani, can you run? Yani, come on. Hadi watu kuqualify hata World Cup. Come on, man. Yo, naitwa Crucial.
Mimi ndo niko. See you on the next episode, manze. Consider liking, subscribing. Yes, whatever love you want to show to my content, me, I'm ready. Surprise me, man. Adios.